Mkosha, naomba ukanisaidie kumkosha huyu mwanaume iweze ikaende kunisaidia kama alivyosema mganga. Kwenye mizimu, naomba mnisaidie. Leo mume wangu uoge, huenda labda ni mikosi unabeba huko.
We, leo mbona mabadiliko hivyo? Yaani unachangamka sana.
Jamaa,
Uko hivyo?
nataka leo uoge.
What's wrong with today? Yaani leo kuna nini? Hujawahi kunifanyia hivyo kabla?
Unajua nataka leo uoge mume wangu.
Yeah.
Hata ukienda huko kwenye dubwi, yaani Mungu akakujalie kabisa upate baraka.
We, nani hivi yaani kuna muda mrefu umepita kunifanyia hivi. We, hapa najihisi tofauti. Anyway,
Usijali mume wangu, basi nenda kuoga.
nioge. Asi leo mechi zote zitatiki kudadeki, nafika pale kwenye dubu nafumua vyote viboma vinakuja.
Hilo usijali mume wangu, limeisha.
Sawa, haina shida.
Unukie baba. Umeelewa? Kumbuka kujisugua mume wangu.
Na Sugu atafanyaje?
Sugua vizuri.
Acha ufua leo.
Mi Masai wa pori shamba, ila amenipenda. Asiri yangu siwezi kata, nami nishapenda. Japo woga kwa mapenzi suna, hatuwezi shindwana. Yeye amenitoa ushamba na tunaridhishana. Sifai sipendezi, akaiona thamani yangu mimi. Ya nini nimtoe machozi wakati alinkataza kulia mie?
Shoga yangu naye kwa kujisnapu.
Kawaida yangu.
Ehe, kakako yuko wapi? Shoga yangu nimemmiss hata hivyo, hata kama kanikataa shoga yangu nimemmiss.
Ehe. Hai, niambie kuna mpya gani?
Kwanza nimekumbuka. Kwani wewe huyo shemeji yako Masai wewe unamuelewa?
Kwa nini unasema hivyo?
Aha, hatari. Nimekutana naye huko barabarani anazurura huyo, na sio leo tu.
We.
Anazurura, analandana, nakwambia na yale mashuka shuka yake na ile fuko fuko lake. Shoga yangu aibu.
Hamna, hata vile ni maisha yake, mbona kawaida tu.
Sasa unaona kawaida. Eti ndio mpenzi wa shoga yako.
Ila usiseme hivyo kwa sababu gani? Unajua nini kipele? Huwezi jua au utaenda kuangukia kwa nani. Unanielewa? Huwezi jua. Kwa hiyo usipende tu kuna nini maisha ya mtu. Huwezi kujua utaweza kuangukia kwa nani.
Hata kama shoga yangu. Sio kwa yule mwanaume mwenzangu mashuka mashuka.
Hamna, usipende kusema hivyo.
Hatari.
Mambo zenu? Poa mzima.
Mi Masai wa pori shamba, ila penda.
Safi, karibu.
Asiri yangu siwezi kataa, nami nishapenda. Japo woga kwa mapenzi suna, hatuwezi shindwana.
Mbona kinyonge hivyo rafiki yangu?
Shoga yangu nimechoka.
Umechoka? Ulikuwa unalimisha usiku mzima?
Nilikuwa hata silimi shoga yangu. Yaani bora hata ningekuwa nalima. Ni matatizo tu ya nyumbani.
Kimetokea nini tena?
Shoga yangu mama anataka kuniozesha bila ridhaa yangu.
Uolewi na Masai?
Masai?
Ndio.
Sio hata Masai. Maana Masai mimi sijamtambulisha nyumbani. Naogopa lakini kumtambulisha Masai nyumbani.
Kwa sababu Masai mwenyewe ndio yuko vile.
Sasa itakuwaje?
Kwa hiyo ndio ukamtambulisha Masai. Makubwa duniani sijai kuona. Wewe Masai unamuelewa kabisa? Na mashuka shuka yake yale.
Lakini mbona yuko sawa tu Masai? Ni vile tu anavyovaa yale mashuka, lakini nyie hamjamkuta akivaa nguo zake anavyopendeza.
Ila mimi nakushauri bora tu upiganie penzi lako kwa Masai. Yaani hicho ndio nachokushauri mimi. Bora upiganie penzi lako kwa Masai kwa sababu Masai ndio unayempenda.
Aha, hatari kwa kweli. Lakini sawa, wasikilize wazazi wako shoga yangu. Unaweza kusikiliza wazazi wako ukaenda kuolewa na huyo wanaokupangia wazazi wako.
Damn! Kitu, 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 kitu. Kiti utatueleza. Kiti utatueleza. Kwa nini mumpe dawa hiyo mtuvuruga? Kwa nini mmevuruga masharti yetu? Kiti leo kitachimbika. Hehe, kiti leo utajionea moto kiti. Otherwise you are gonna queen me. Check, check kiti. Kiti leo
Mume wangu, una shida?
Wewe chunga.
Kwani shida ni nini?
Wewe, mimi sio mume wako. Mimi ni mwalimu wa hii kiti. Mimi ndo ninamwelekeza na kumfundisha huyu kiti.
Kiti. Mume wangu jamani. Mume wangu umepatia kiti.
Mimi ndo mwalimu wa kiti. Na kwa nini mnafanya ufuara? Ufuara ndo jina ambalo anapendaga kulitumia huyu kiti. Kwa nini mnafanya ufuara? Mnamwacha huyu kiti afati masharti yetu, mnaenda huko mnamuogesha dawa, dawa ambazo zinavuruga kabisa uwepo wetu. Nyie mnajitambua kweli? Mnaamini kama tunaweza kuwasambaratisha mara moja?
Kwani kafanya nini? Nakuomba kiti. Naomba unisamehe.
Kwa ambacho ulikuwa ukijui. Huyu tumempa masharti muda mrefu, ameshindwa kuyafata. Mbaya zaidi ametutibua kwa kuoga dawa ambazo hazieleweki. Mnamuogesha madawa ambayo yanatuudhi, yanasababisha uwepo wetu uonekane sio kitu. Inabidi afate masharti yetu tuliyomtuma, afate nadhiri ambayo alizaliwa ili aifanye. Nadhiri hiyo inabidi ifatwe.
Sawa, nimewaelewa. Akirudi nitakuja kumwambia, lakini tunaomba msamaha. Mamangu anateseka sana.
Nasafiri, mwambie asisahau nilichomwagiza, sawa eh?
Sawa.
Tasambaratisha nyinyi, tasambaratisha nyinyi, hadi mpaka nataka kulia.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa heri.
Fanya daraja ukapita, moyo wangu mimi ni mpodo, msumari umeugonga. Na maana ukujua ni
Ya, kila kitu kitakuwa sawa kama tulivyokipanga. Si unajua ile kazi ni muhimu sana kwangu. Yeah, of course, na mi nakuaminia sana ndugu yangu. Unajua tumeishi miaka mingi sana. Ya, tuliyozungumza kienda sawa ndugu yangu, nadhani tutafika mbali sana. Lakini kabla hujakata simu, kuna jambo unajua ndugu yako mimi linaninyima usingizi sana. Sio hilo, kuhusu shemeji yako. Hajanichiti, lakini nadhani anaelekea kwa sababu ana ukaribu sana na mlinzi wangu huyu Masai huyu pale kwangu pale kuna Masai ananilindia. Yani kaweka mazoea sana na mke wangu. Sasa mimi nikikuta wako wanachekacheka, mimi moyo unanilipuka. Hakuna ucheshi wa namna ile, ucheshi mpaka wanamisiana kwenye chakula. Ujinga huu. Sasa nikaona ndugu yangu hapa nikichelewa nikiwa mzembe, nitakuta mambo yamebadilika. Si unajua mimi pale Mario sina kitu. Naogopa kunyang'anywa jimbo. Sasa unatakiwa uje nyumbani umuone huyu amenipa shida kama tuna mudu au vipi? Ndo hivyo ndugu yangu, ukichelewa unakuta mwana si wako, utaenda kuwa dalali. Anyway, nisikupotezeka dakika kako, mimi nifike pale nyumbani. Sawa sawa, haya.
mi Masai wa pori shamba, ila amenipenda. Asiri yangu siwezi kata, nami nishapenda, japo woga kwa mapenzi suna, hatuwezi.
Kwa hiyo Lesta, unataka kuniambia utanilaumu mpaka saa ngapi? Unaweza ukaniambia mlikuwa mnazungumza nini na Masai?
Hivi kweli mume wangu, kama ulikuwa unataka kujua tunaongelea nini, ulishinda nini kuja kwanza na kuuliza? Wewe umetoka huko ulikotoka na miasi yako na kuja kumpiga baba wa watu. Alafu unakuja kuniuliza tulikuwa tunaongea nini?
Afu ukiongea na mimi usinipandishie sauti. Sawa? Wewe unajua mimi nilivyo. Anatokaje huko yani kwamba cha kufanya kwenye nyumba yangu kuna mtu ananipangia mimi cha kufanya? Sikia, mapenzi yangu unayajua. Wivu wangu unanijua kama hani baga. Yaani nitoke huko nimkute mtu anakushikashika. Wewe unajua mimi nilivyo. Hey, umenisahau? Alafu hii nataka iwe onyo kwa watu wote hapa mtaani wajue kwamba Beshi ni nani. Naweza kufanya chochote kama simba wa nyumba hii. Au unachukulia muonekano wa Bongo Flava kwa ukaona kama yani siwezi kufanya kitu. Oya, mimi ni mchafu ndani. Hey.
Yaani umeniumizia Masai wangu jamani. Pole baba, utapona usikie.
Amefungua kabisa ubongo, amepiga jiwe hapo hapo, nikaona giza, nikasikia puf, oblangata ikafunguka, nanili ubongo yote ikamwagika, ameharibu kila kitu, disconnection.
Aya. Pole, pole sana.
Naumia.
Utapona.
Oh, ay, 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 oh, sigusa hapo.
Basi basi, basi taratibu. Basi basi.
Ay, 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 oh, ay, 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 ay,
Basi. Utapona, utakuwa tu sawa. Pole pole pole.
nauma, nauma.
Taratibu.
Ay, la, yo, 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 yo. Ay, kaka. Nimepona kabisa. Piga jiwe kabisa vibaya. Aya.
Taratibu.
Kipi kinaendelea?
Masai amepata shida, si unaona ameumia hapa kichwani. Pole.
Acha kumshika hivyo bana.
Wewe mwanamke unanichukuliaje mimi? Mimi na wivu. Wewe huyu ni mke wangu, acha kujinengemesha mengemesha. Twende nje. Nje.
Nje. Nje. Jamani mume wangu, hebu tafadhali. Huyu anaumwa. Kaa Masai.
Nje.
Lakini anaumwa, anajisikia vibaya mume wangu. Mbona unakuwa hivyo?
Yaani hapa sielewi. Naona giza.
Pole.
Mlango iko wapi?
Wewe hapa ni mgeni hapa ndani.
Mlango iko wapi ya kutokea? Sioni.
Nje basi.
Lakini mume wangu unge
Wewe.
pole.
Unaona? Wewe basi nje.
Alafu ina maana sasa hivi kila mtu unamwambia siri zangu, si ndio?
Hivi wewe hujui kwamba mficha uchi hazai? Wewe ulijui hilo? Ehe, mume wangu, siku ya ngapi hii? Ya tatu hujanigusa. Unataka mimi niende kwa nani? Mimi nina mwili. Nisipoambia watu shida yako, unafikiri mimi nitapata wapi msaada? Ndio hivyo nilimwambia Masai una shida moja mbili tatu ili apate kunisaidia.
Lei, mimi nina wivu. Haimaanishi kwamba nimeshindwa au nafurahia hii hali inayoendelea hapa ndani. Nikishindwa nitakwambia. Lakini swala la kutoka hapa na kuanza kusambazia watu wote, napita mtaani nanuka mimi Beshi kwamba oh, Beshi akifika nyumbani kwao baada ya kula ugali hakuna kinachoendelea yeye na mke wake. Hicho kitu ni kibaya sana. Unataka kuku wote wajue sasa Beshi ni nani, si ndio? Sijapenda. Sasa ingia ndani. Kitoka nikute hiyo mudi imebadilika. Yaani haiwezekani wewe unamhurumia mtu ambaye yuko huko. Mimi mume wako sinipo.
Je, akifa akaenda kufunga mimi nitabaki na nani hapa nyumbani?
Kwa Mama Masai anakuuma kuliko mimi. Wewe. Na nikisikia taarifa kuna mpuzi mwingine kaja hapa mtaani, waambie nitafanya zaidi ya cha Masai. Sawa?
Ina maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia, kwa maana mie.
Wewe.
Nje.
Yaani lakini mume wangu utamuumiza jamani. Lakini mume wangu, kwa nini unakuwa hauna utu jamani? Unaona kabisa mtu kaumia yule. Ah.
Rafiki yangu, hichi ambacho tumekikuta humu ndani, mazingira tuliyoyakuta hapa ndio sio kwamba yameanza leo, ndio yanayoendelea kila siku. Mke wangu anadiriki kumthamini mlinzi, ameweka mazoea na mlinzi yule kenge mmoja mbwa wa getini.
Usiite binadamu mwenzako mbwa, unakosea. Unakosea sana mume wangu.
Shemeji, unajua mimi sijaona sababu ya nyinyi wawili kugombana. Sababu hata hiko ambacho kilichokuwa kinaendelea sio tatizo. Maana huyo alikuwa mgonjwa. Kwa jinsi nilivyomuona exactly sijajua kitu gani kimemkuta. Kwa hiyo kutokana na ule mpasuko ambao ulikuwepo pale kichwani, inaonekana dhahiri yule mtu hayuko sawa, ameumia. Kwa hiyo ana haki mkeo kumsaidia yule mtu kwa sababu yupo kwenye matatizo. Shida nini hapa?
Nimetoka hapa nyumbani kwangu, nimekufuata kwako uje ushuhudie hali inayotokea hapa inayoendelea, ufanye upembuzi, ufanye suluhu. Kumbe ndo umeniletea majanga wewe.
Sasa ndugu yangu, sasa mbona nashindwa kukuelewa ndugu? Wewe solution ya aina gani ambayo unaoitaka? Hivi unataka mimi nisababishe nyinyi wawili mgombane? Nizungumze kitu gani? Na ndio maana mimi najaribu kufanya suluhu ya hekima ili nyinyi muweze kupata amani, muweze kuelewana kutokana na hiki ambacho kinachoendelea. Na ukiangalia hata wewe pale hakuna tatizo, hatujawakuta wanafanya mapenzi hapa. Yule ni mgonjwa, na hata kama ingekuwa nani lazima angeonyesha kumsaidia. Sasa kwa nini unakuwa hivyo?
Asante sana shemeji yangu, asante. Yaani mume wangu ujirekebishe. Kuna muda mwingine utakuwa utumie utu kuliko kutumia hasira. Jamani.
Wewe kufa huko huko, kufa mwanaharamu wewe.
Kwa nini unashindwa kuelewa katika vitu kama hivi ambavyo vinaeleweka?
Kweli kabisa shemeji. Sawa kabisa.
Kaa kimya. Mimi ndio mwanaume wa hii. Mimi ndo napaswa niseme nini kifanyike, ni nini kisifanyike. Nakupa maelekezo uache mazoea na mlinzi kisokolo kwinyu kikaragosi mchawi kalaba yule. Unakuza domo Domo linakupanuka. Hivi mwanamke wa aina gani wewe? Eh? Na wewe umekuwa adui kuanzia sasa. Toka nje, hauna sababu ya kuzungumza na mimi.
Hey! Jamani, mume wangu si ni mgeni huyu? Kwani unakuwa huna utu jamani we baba? Huyu ni mgeni jamani, si umemleta mwenyewe mgeni?
Shut up your mouth.
Ndio mfukuze mgeni. Si umekuja naye rafiki yako.
Nje.
Lakini ukumbuke ulinifuata wewe kwa mikono nyuma na uliniomba nije nikusaidie nifanye solution baina yako wewe na mkeo. Sasa mbona unataka kunidhalilisha tena? Unanifukuza kama mbwa.
Ila kwa sasa hauna hadhi nje. Hauna haja ya kuzungumza na mimi kwa sasa. Toka nje ya geto langu, ya kasri langu, ya nyumba yangu, ya ikulu yangu.
Shemeji, shemeji, shemeji samani. Shemeji, shemeji samani.
Wewe
Naomba umzoe tu, chukulia kawaida shemeji.
Ah, shemeji acha.
Lakini mume wangu kwani unakuwa hivyo lakini?
kakime we, nje. Hata kama sitoi kodi ya meza. We, mimi ndio mwanaume wa hii nyumba. Kaa chini we, nje.
Lakini
Nje.
Eti.
Nimekuita usuluhishe au na wewe utie umbea?
Lakini umemfukuza mgeni sio vizuri.
fine.
Mbona una mila gani wewe lakini shemeji, shemeji.
Nje, nje wewe. Hebu acha kujiendelesha. Acha kujiendelesha. Unajua unamtia unaniwivu kiasi gani wewe? Sije ukanizalisha kwa yule takataka yule mbwa mmoja.
Wewe naona nakuchekea sana wewe. Hii nyumba haujawahi kulipia kodi, hujawahi kulipa bili za umeme wala maji. Mimi ndo nakulisha, bili zote nalipia mimi. Umeme, maji mpaka chakula. Nakulisha, lakini bado nataka uniletee upumbavu wako hapo.
Yeye amenitoa ushamba na tunaridhishana, sivai sipendezi, akaiona thamani yangu mimi.
Mke wangu we.
Ya nini nimtoe machozi wakati alinkataza kulia mie? Oh, unalia nayo na machozi, ni kweli una machungu mengi unayopitia. Usimlaumu
Wewe Masai, nataka uondoke nyumbani kwangu. Mimi siwezi kuwa nagombana na mume wangu kila siku, neno ni moja tu, Masai, Masai kila siku. Sitaki, nataka uondoke nyumbani kwangu.
Bosi, namefanya nini tena bosi?
Sitaki kujua umefanya nini au utafanya nini. Nachotaka ni wewe unyenyue hizo ngwala zako uondoke nyumbani kwangu.
mi Masai wa pori shamba, ila amenipenda.
Mimi kila siku nagombana na mume wangu, hatuna amani. Mdomoni kwake kila siku anamtaja Masai, Masai, Masai. Ondoka nyumbani kwangu bwana.
Bosi, naumwa mimi hapa, siko sawa kidogo ghafla. Naomba hata basi, hata siku kadhaa tu nipone ndio niondoke.
Upone wewe. Hapa sio hospitali. Hii sio wodi ya vichaa ya watu waliopigwa pigwa huko na mambo yao ukaleta hapo eti nipone. Ondoka nyumbani kwangu Masai, sitaki kukuona. Nasema ondoka nyumbani kwangu, ondoka nyumbani kwangu, toka. Kumbe nieleze. Ondoka.
Kwanza naomba samahani, sio kwamba wewe si mzuri ama univutii, ila moyo shapenda.